Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Sasa leo ndo tunazindua shindano letu, na kwa kweli tunashukuru sana wadhamini ambao mpaka sasa hivi tunao kama wadhamini wawili, hasa Onomo Hotel kwa kuweza kutupa nafasi kwanza ya kuzindulia shindano letu hapa, lakini tutawazidi kuongea nao ili waweze kutudhamini huko tunapokwenda. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, mashindano yetu ya Miss Ilala yanafuata sheria, kanuni na taratibu Tanzania, ambao mashindano ya Miss Tanzania maana yake nayo yanafuata zile taratibu za mashindano ya Miss World. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kwa kweli kama msichana ambayo una vigezo, si mashindano ya kuyaacha, kwa sababu kuna dira ya mashindano haya ya Miss Ilala. Kwanza kutengeneza jamii ambapo urembo una makusudio ya kutoa fursa kwa kuwaandaa hawa wasichana ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini kuna dhamira vile vile ya kuinua vipaji vyao, kuwafundisha kujitambua, kuwa mabalozi thabiti kwa ajili ya nchi yao. Tumeona warembo wengi wameweza kuitangaza Tanzania, lakini wengi wamepitia kwenye mashindano haya. Lakini mimi nawaahidi kama sisi waandaaji wa Miss Ilala tutaweza kuwasaidia ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini nini madhumuni ya shindano hili la Miss Ilala? Kwanza kuinua vipaji hasa vya hawa wasichana wetu, lakini kuitangaza nchi yetu kimataifa kupitia platform hii. Lakini vile vile warembo kupitia nafasi hii wanaweza kupata ajira kwa kuonekana. Mnafahamu kuna makampuni mengi ya modeling, kuna makampuni mengi kwa ajili ya kupata matangazo yao wanatumiaga wasichana kama ushers. Kwa hiyo wanaweza kutumia nafasi hii wakaonekana. Lakini vile vile kutumia nafasi hii wanaweza kujiendeleza kielimu, kwa sababu unaweza kuonekana lakini watu wakajitokeza. Hata mashindano yaliyopita kulikuwa na zawadi ambazo washindi walipelekwa kwenye vyuo kwa ajili ya kujiendeleza. Lakini vile vile kutoa burudani kwenye jamii yetu. Mnafahamu wengi wa wananchi wetu wengine wanapenda haya mashindano, kwa hiyo vile vile anatoa burudani. Lakini kuna sifa za washiriki. Mnafahamu kuna sifa za kushiriki na sifa za ushindi. Sasa sifa za kushiriki, kwanza msichana awe na umri kati ya miaka 18 mpaka 24, lakini awe raia wa Tanzania. Vile vile awe na ufahamu wa kutosha. Wanasema ufahamu sio akili. Unaweza kuwa na akili lakini usiwe na ufahamu. Kwa hiyo kuna vitu tofauti. Kwa hiyo awe na ufahamu wa kutosha, lakini awe na uwezo wa kujielezea. Vile vile asiwe na mtoto wala hajaolewa. Vile vile asiwe mwanafunzi wa shule ya msingi wala sekondari, kwa sababu mnafahamu serikali yetu inahimiza watoto kwanza wapate elimu, na ndio maana na sisi kupitia zile sheria na kanuni na taratibu zetu tunahimiza washiriki wasiwe wanasoma shule ya sekondari au shule ya msingi, sababu bado wanakuwa wana mwendelezo kwa ajili ya kusoma. Lakini awe na nidhamu. Hatuwezi kuchukua mshiriki ambaye hana nidhamu. Lakini hata akiwa kwenye kambi yetu kama hana nidhamu, maanake tunaweza tukamuondoa wakati wowote. Lakini vile vile awe na elimu ya kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Kuanzia kidato cha 4 maanake awe amemaliza. Amemaliza kidato cha 4, akimaliza kuendelea anaweza akashiriki. Lakini asiwe amewahi kushiriki mashindano ya Miss Tanzania kwa wakati ule. Yaani kama sisi tunaandaa sasa hivi Miss Ilala. Sasa au labda kuna mashindano mengine ya Miss Morogoro, yaani ameshindwa kule kwa mwaka huu haje kushiriki huku, hiyo sisi haturuhusu. Sasa hizo ndio sifa za washiriki. Na nasema haya kwenye uzinduzi Na nafikiri natumia nafasi hii kwa warembo ambao tuko nao, ambao tayari tulifanya audition tarehe 19 na leo tuko nao kama mnavyowaona, na wao sasa wanaelewa haya tunavyosema sifa za kushiriki. Kwa hiyo na wao natumia nafasi hii na wao waone uelewa wa sifa za kushiriki, kwa sababu kama unapokuwa kambini, tayari tumezindua unapokuwa kambini, alafu unakuwa ni mtovu wa nidhamu, kwa kweli tunaweza tukakuondoa. Lakini kuna sifa za ushindi. Nafikiri warembo mnasikia. Ili mshiriki aweze kushinda nafasi yoyote katika ngazi yoyote, lazima awe na sifa zifuatazo. Kwanza, awe na sura nzuri, yani beauty of face, lakini awe na umbo zuri, good figure, awe na haiba na mvuto, lakini awe na tabasamu zuri, alafu awe na uwezo wa kujieleza, lakini vile vile awe na sifa ya kibalozi, ambassadorial quality. Na kwenye mashindano yetu kuna mavazi ambayo tunayatumia. Kuna vazi la jioni, yani evening dress, lakini kuna vazi la ubunifu, designed dress, lakini vile vile tuna vazi la ufukweni, yani beach wear. Sasa haya mavazi kipindi cha mashindano ndio tunayatumia. Nafikiri washiriki na nyinyi wadau mnafahamu hilo. Lakini kwenye swala la mavazi, kama mshiriki kwenye zile sheria zetu na kanuni akavaa nguo ambayo itakuwa na muonekano ambao hauendi na mandhari ile tunayoitegemea, yani kama inaonyesha utupu, kwa kweli tutakutoa jukwaani pale pale. Na mimi na uzoefu, tumeshafanya hivi kwenye baadhi ya mashindano. Mrembo anapita jukwaani akiwa na vazi ambalo litaonyesha utupu, kwa kweli tunapanda jukwaani na anaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii vile vile kuwaambia warembo, yani washiriki, kuhusiana na taratibu za mavazi kwenye ushiriki wa mashindano yetu. Ndugu zangu, wanakamati, warembo na waandishi wa habari, kwa kweli natumia nafasi hii kuwaomba warembo na kamati yangu tuweze kuwa na mshikamano. Kwa hali ya sasa hivi, mimi nafikiri lazima tushikamane ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndio maana narudia tena, waandishi wa habari, ili sisi tufanikiwe kuweza kuwasaidia hawa vijana wetu, maanake tunawategemea ni nyinyi sana. Hata kama yani habari mnazopata hizi mkizirusha zikatoka kwenye television, zikatoka kwenye magazeti, watu wanaposoma, hata wale wenye biashara zao ndio wataona umuhimu wa kudhamini mashindano yetu. Kwa kweli mimi natumia nafasi hii vile vile kuwashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria, lakini nashukuru wadhamini ambao wamejitokeza, hasa hawa Onomo Hotel. Nashukuru sana, mchana mwema, asanteni.
Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.